Mlango 140. Uniepushe 39. 139. Mdogo 140. Ama nimeita vibaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khalimo kila simu mwalimu na hesabu. Khonende batira khubulayi. Ne bada bakoya na bandi kamatikalira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata mmepanga tu kumbele mnalima viboko mkienda kukaa. Kuanzia hapo
Kuanzia moja.
penyewe.
140.
Zaburi 140 kuanzia mlango wa mstari wa kwanza. Ndio ubodi. Asante. Kitabu ni Zaburi 140 mstari mdogo wa kwanza peke yake. Peke yake.
Soma.
Inasema, E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri. Waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Bwana. Upanzi amesimama anapoenda kugawa neno hili, wacha likatenda yaliyo mema juu ya mioyo hizi, maana wewe ni mtakatifu. Kampe ushujaa, kampe ujasiri, maana wewe ni mfalme. Na ni kwa Yesu nimeomba tena kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu aniokoe na wala ambao wanitakii maisha. Licha ya kwamba naweza pita mahali, lakini wewe unaniangalia na macho ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi mnakuja kanisani, mnasema ya kwamba mnaenda kuomba Mungu, ila vitu ambavyo nyinyi wenyewe mmeweka havifai mahali ambapo Mungu ambaye anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Awobolo tamu kanisa na wakashia mwana wabe nakuonjere sai wakasuwa mabimba koko na bosola kubana bantu sai. Bwana Yesu asifiwe. Licha Yesu anasema ebuka ani niokoe na wale ambao wanitakii, maadui ambao wamesimama nyuma yangu, wako tu wameniandaa tu, kila jambo nikifanya hawasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khalwanzi rwasande manyima nzine ndi mulwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wako wamekaa, wameunda vikao, tunataka tuone Alice mali anaenda, atatoka akiwa namna gani? Atalala vizuri, ataamuka vizuri. Wamenoa ndimi zao kwa kuzungumza juu ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Licha na ujiuliza na wewe uko sawa na unakuja kanisani. Sasa wewe umekaa tu tena hata wanaimba hauimbi. Wewe umevumba tu. Hauoni hata kile wanafanya. Unaambia kitu fulani fanya, hauwezi ukafanya. Lakini wanaona kujua tunataka turoge mtoto wa fulani. Wewe ndio huyo umeamka mbio, umekimbia kule kwa hiyo kikao ya uuaji, kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaminifu kamili Mkristo, kaa vizuri, fundisha vizuri, eleza ibada ya Mungu iende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mkamilifu. Lakini wewe umetengeneza nimi yako, umesharpen kabisa kusema sema. Mwanadamu wala kusema sema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko la Paulo linasema tukae tukiwa sawa sawa, tupendane, tusiharibiane. Licha ya kwamba tukakeuze mambo ambayo tunafanya mabaya, tuikeuze yawe maneno mazuri, iwe vikundi vizuri. Hata vikundi ya kuimba tu kwaya kila siku iko tu sawa. Kikundi ya kukaa tu mahali mnatengeneza mambo ya Mwenyezi Mungu iko sawa. Lakini licha ya saa hii ya kwamba watu wako kanisani na ukienda kwa hizi maboma kuna vikundi saa hivi vimekaa. Tuone watakuja namna gani wakitoka kanisani. Ataingia namna gani akitoka kanisani. Na jana kuna kitu ambaye alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Licha wewe unalia kila wakati, mgongo inauma, unaenda hospitali hakuna magonjwa. Wewe unalia mguu imefura, unaenda hospitali wanakwambia ni nyama tu ndio imefura. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule amekalia tu maisha.
Vikundi. Tubadilishe vikundi ambavyo sisi tunakaa. Ndiposa tuwe watu wa Mwenyezi Mungu, watu watakatifu, watu wa Kristo wanakimbilia jina lake Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Tusikae vikundi vya kuharibu. Tusikae vikundi vya kupasua nyumba za watu kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Teremka. Soma. Ilisha.
Niteremke na 4 inasema, E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, niokoe na mtu mjeuri. Na niokoe na mtu mnashina. Mweno. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Na najua kwa maadui wameniwekea mitego na wameweka vitu ambavyo havifai, ili ya kwamba ninapotembea nikaenda kwa kuruka kwa zile vitu, ili niende mwili wangu uanze kuyeyuka na kuuma tu kila wakati, nasikia uchungu na siwezi kaa vyema.
Amen.
Mungu wangu niokoe na hao, nitendee mema nami nitakutendea mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishi kwa maisha ambayo Mungu anahitaji, maisha matakatifu. Lakini ya kwamba wewe mwenyewe haujioni kana kwamba unakosa, wewe unaona tu kila kitu unafanya kiko sawa. Na nibaka nokhorora malai, nibaka nokhorore malai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi manyumba watoto watu wanalia, tumbo zinauma kila wakati. Na sio tumbo tu, kuna vitu zingine zimesukumwa tu, na mwanadamu ndiye anafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Asipofanya hayo atalala usiku wote, atalia tu akizunguka nyumba yake tu, sababu hakufanya, masaa iliisha ya kutenda hiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naombea amani, Mungu amani awabariki na awatakase kabisa, awasafishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mnatenda mubadilike. Na kama wewe unakuja kanisani unadanganya kwa madhabahu, unaomba Mungu licha ya kwamba huko nyuma kuna kitu ambao unafanya, mimi nakuambia tu Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akusaidie, akubadilishe, akupee nafuu iliyo njema. Wewe uone watu wenye unaharibia wakiinuliwa.
Amen.
Shemboro khuse baba. Ani obe mulamu kenzo khola male yasoranje khukalola kitsanga. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunahangaika, hakuna hata kazi sababu ya wewe. Hata nikienda kutafuta kwa ofisi kazi, wewe unasema tu hii makaratasi ambayo umebeba tuone kama itafaulu. Natoka huko tu mimi tena ndio na wewe unafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikipata gari saa hii, sasa unaanza tu alipata namna gani, tuone kama itaamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako kumbuka itaambatana tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tenda mema, nenda zako. Wache kuharibia wengine. Wache kuzungumza khumonya. Khumonya, khumonya ta mbole khumonya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kusengenya. Hata Yesu atafurahia mkiwa watu wazuri. Akikutana nyinyi mko tu kwa amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natembea kwa mwangaza. Tusimame. Natembea kwa mwangaza. Natembea kwa mwangaza wa Yesu. Jendanga mu bulamu. Wiziro chenda nonu ikhale.
Chendanga mu bulamu bwa Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Mfalme,